Kila mtu ambaye unamtazama wewe, Mungu alishamwandalia aina ya maisha ambayo Mungu anataka huyo mtu ayaishi. Na kupitia hayo maisha Mungu apate heshima. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye unamuona leo anaishi, maana yake ni kwamba kuna aina ya maisha ambayo Mungu anamtazamia fulani ayaishi. Kwa kuna maisha ambayo mimi nayaishi, alafu kwenye maisha yangu pia kuna maisha ya kimungu ambayo Mungu anatazamia mimi niyaishi. Kwa hiyo nina aina ya maisha kadha wa kadha. Kuna maisha ambayo natengenezewa na wazazi wangu kwamba tunatamani mtoto wetu baadaye aje awe mtu fulani. Kwa maana hiyo tumpelekeni shule akasome. Na akienda shuleni ikishindikana, wazazi wake wanamtengenezea maisha mengine, wanasema shule imeshindikana, tumpeleke garage. Si ndio eh? Kwa hiyo ikishindikana garage wanasema imeshindikana, tumpeleke hata VETA basi. Ikishindikana sasa basi tumpeleke na shambani ajifunze kulima, si ndio eh? Kwa hiyo utamwona mtu anaishi maisha ya ukulima, hajakurupuka. Kuna watu ambao wamemwandalia hayo maisha. Amen. Kuna aina ya maisha, kuna aina ya watu ambao wamemwandalia hayo maisha. Kwa kumbe kwenye maisha ya kwangu ambayo mimi nayaishi, pia kuna maisha ya Mungu ndani yangu. Kwa Mungu ana maisha yake ambayo ameniandalia niyaishi, alafu na mimi na maisha yangu, alafu wazazi wangu wana maisha yao ambao wanataka wayaone kwangu. Lakini bado ukiolewa, mume wako naye ana maisha ambayo anataka wewe uyaishi. Mwanzo nilikuwa naamka tu asubuhi naamua tu leo nitaenda kwa shoga yangu, nitamsalimia, nitapitia sokoni, nitarudi nyumbani, mambo yamekwisha. Nitamsubiri mume wangu, nitakaangiza kaangiza pale aje ale, siku imepita. Ni aina ya maisha ya kwako ulikuwa unaishi. Lakini sasa hivi ukishaolewa tunaanza kuambiwa habari za kwenda kuzurura hakuna. Habari za kwenda huko bila taarifa hakuna. Kwa tayari unapelekewa aina nyingine ya maisha. Kwa maana ni kwamba mwanadamu yoyote anatakiwa awe mtu wa kubadilika badilika kwenye maisha kulingana na aina ya maisha ambayo anakutana nayo kwenye maisha yake. Lakini katika haya yote kuna maisha aina moja tu ambayo haya sasa ni maisha ambayo Mungu anatazamia wewe uyaishi na mimi niyaishi.
Amen.
Naelewa vizuri mtu wangu. Kwa hivyo, kwa maana hiyo sasa nina ujasiri wa kusema hivi, kuna aina ya maisha nikipitia, hata kama nitamlaumu Mungu, nitalaumu wazazi wangu, nitalaumu mjomba wangu au mume wangu au mke wangu, haya mimi mwenyewe nasababisha. Haya sio mzazi aliyesababisha, haya sio mume wangu amesababisha, haya ni mimi mwenyewe, kwa sababu alinipa pumzi ya uhai, naye ana maisha yake aliyonipatia. Na haya maisha ambayo Mungu amekupatia, haya ameweka mfumo ndani yake kukuwezesha kuishi katika hali zozote zile. Kuna wakati ambapo elimu ya shule itakusaidia, lakini kwenye maisha ya huyo aliyekuumba wewe, hata kama hujaenda shule, kuna mpenyo ndani yake, kuna baraka ndani yake. Na ukiijua hiyo baraka itakufanya wewe uwe mtu wa kushangaza watu, kwa sababu wakati wanasubiri wewe ukaukiwe, kwa maana maisha yao wanavyoyaona ni ya ukame, wewe unastawi jangwani. Kwa nini? Aina ya yule uliyembeba ndani yako ni tofauti na wao.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika aina ya maisha unayoishi lazima ujiulize, haya maisha yanayoishi ni ya kwangu? Hapana, haya ni mume wangu amesababisha, haya ni ndugu zangu wamesababisha. Unavyoishi SDPM sio sawa utakavyoishi ukienda Roman Catholic. Kule kuna aina nyingine ya maisha unakutana nayo. Kuna jumuiya, si ndio? Mtu akifiwa sijui mnaenda, hata kama hajafiwa mnakusanyika sehemu, mnatoa sadaka, mnaimba, mnaomba pamoja, ni aina ya maisha, si ndio? Lakini huku unafundishwa kuwa na fellowship, kuwa na ibada na Mungu ya peke yako. Maana hauhitaji fulani aje akutie joto kwenye kuomba. Automatically usiku utaamka utaanza kuomba hata kama hamna mtu ambaye amekusemesha. Kwa sababu gani? Aina ya maisha yako wewe sio sawa na aina ya maisha ya watu wengine. Amen. Sasa nina ujasiri wa kusema hivi, aina ya maisha ambayo unaishi leo hii, mtu wa Mungu, kama haikufurahishi wewe, wewe na uhakika pia na Mungu hafurahishi na hiyo aina ya maisha, kwa sababu aina yako ya maisha hiyo unayoishi unayoiona leo ya kuamka, kula, kwenda kazini, kurudi, ni wewe ndio umejidisainia hayo maisha. Na siku ukisema siyataki haya maisha, wa kuyabadilisha ni nani? Ni wewe mwenyewe. Amen. Simeona mimi nilivyo na ninavyoishi. Mimi ndio nimesababisha. Kwa hiyo ukinikuta sina 1000 mfukoni, usilaumu wala usilaumu Mungu. Ni mimi mwenyewe. Kwa sababu nina uwezo kutoka hapa nikapata kibarua, nikafanya, nikapata chochote. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Wewe ukihitaji kodi ya nyumba unafanyaje? Unaenda kuomba, unaenda kazini? Wewe unaenda kazini, si ndio? Lakini kuna ambaye akihitaji kodi ya nyumba anaomba na anapata. Sasa ukiiga ya yule utalaza familia njaa. Hivi ni vitu vigumu kidogo, lakini uvielewe tu hivyo. Sawa eh? Unaelewa binti yangu? Unaelewa vizuri eh? Kwa hivyo sasa kila aina ya maisha ambayo unayaishi lazima ujiulize, kwenye maisha yangu mimi haya ninayoishi, kuna yale Lakini kwenye aina ya maisha kujiajiri na kuajiriwa, je, kuna nafasi ya Mungu umempa kwenye maisha yako? Kwa sababu nafasi ya Mungu kwenye maisha yako inampa Mungu uhuru wa kuingilia maisha yako na kusema hiki hapa hakitubariki, si hakinibariki mimi Mungu. Katika maisha yako haya ya ukulima umeupa ukulima muda mwingi kuliko mimi. Kwa maana hiyo sasa sibarikiwi na kazi yako ya ukulima. Nitakachokifanya nitakunyima mazao. Kwa nini? Kwa sababu umempa Mungu uhuru wa maisha yako na amegundua kwamba umeipa kazi thamani na muda kuliko Mungu mwenyewe. Amen. Mke wangu amenifundisha kitu jana. Of course ananifundisha mara nyingi. Na jana ndio kimeingia vizuri kwamba kitu unachokipa muda zaidi maana yake umekithamini kuliko kingine. Amen. Amen. Kwa hiyo kama ukimwona mtu ana gari yake, muda mwingi anapenda kuwa naye kuliko familia, kuliko kazi zingine, maana yake gari ina thamani kuliko vingine vyote vilivyobaki. Amen. Kwa hiyo na mimi nikiwa busy na marafiki zangu kuliko familia, maana yake marafiki zangu nimewapa thamani kuliko nini? Familia. Tungekuwa tunaandika quotation ningesema according to, ningesema mtu wa Mungu, according to Vivi. Amen. Ningesema hii ni kama unavyosema neno, afu nasema kama ilivyoandikwa kwenye Warumi kadhaa. Kwa nini ningesema hivi? Kama ilivyoandikwa Vivian 3:7. Kwamba chochote unachokipa nafasi zaidi, maana yake hicho umekithamini kuliko kingine. Sasa kwa maana hiyo, kama Mungu umempa nafasi kidogo na akiangalia kuna kitu ambacho unakitumikia, unakipa nafasi kubwa, maana yake ni kwamba hicho kina thamani kuliko nini? Kuliko Mungu. Na ndio maana Mungu akasema hauwezi kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati huu mmoja. Utampenda mmoja, utamchukia mmoja. Si ndio eh? Si ndio eh? Na akasema hivi, hatuwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa Mungu amejiweka nafasi sawa na mali. Hapa akasema sasa kwa wewe mwanadamu una vitu viwili. Kama ukiipa mali muda zaidi kuliko mimi, maana yake unaithamini mali kuliko mimi. Lakini kama ukinipa mimi muda kuliko mali, maana yake mimi mwenye mali, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukimpa Mungu muda zaidi kuliko mali, yeye ana uwezo wa kuamuru mali kukufuata. Lakini mali haiwezi kumwamuru Mungu akakufuata. Ungeelewa ungepiga makofi sasa. Yeah. Amen. Kwa mtu ambaye ana mali atajivunia mali yake, na mwisho wa siku akiumwa anategemea mali yake kumponya, si ndio? Naye ugonjwa ukishindikana kutoka kwa mali, huyo mtu tumemzika. Lakini yule ambaye ana Mungu ndani yake, hata kama hana mali, kwenye ugonjwa wake ule ule anao uwezo kumwita Mungu, Mungu akashuka na sehemu inahitaji mali, mali ikamfuata na akatibiwa, akarudi nyumbani akiwa salama. Kwa sababu gani? Mungu yeye ana uwezo wa kuamuru mali ikaja, lakini mali haiwezi kuamuru Mungu akaja. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna aina ya maisha ambayo Mkristo unatakiwa uishi. Amen. Mkristo unatakiwa uishi. Ukiishi aina hiyo ya maisha inamfanya Mungu hatulii mpaka akisha na kubariki wewe. Kama kuna vitu ambavyo Mungu anabarikiwa navyo ni kumuona mtu ambaye anamkiri yeye wakati wote, anamwamini yeye wakati wote, na amempa nafasi kuliko chochote. Mungu anapenda kujionyesha kwa huyo, ili wanaomtazama waseme maisha ya fulani yananibariki sana. Hafanyi kazi sana, lakini anaishi maisha mazuri sana. Hateseki sana, lakini maisha yake ni ya mfano. Kwa sababu gani? Ana Mungu ndani yake. Haleluya. Kwa mtu ambaye ana Mungu ndani yake hawezi kuwa sawa na mtu ambaye ana juhudi katika kazi. Juhudi katika kazi itakupa nafasi ya kuketi na wakuu, lakini kuna wakati juhudi kwenye kazi bila Mungu inagonga mwamba.